Yes, karibu sana na asante kwa kuichagua Kim Media, media yako pendwa. Bwana, kama huja subscribe, hebu ufanye hivyo sasa hivi kwa kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Bwana, hii ni The Story Corner, mimi naitwa Ramadhan Kabaheza TZA, na moja kwa moja leo ninakwenda kuileta ile historia ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hii awamu ya tano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Bwana, jina lake kamili ni John Joseph Pombe Magufuli. Alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato mkoani Geita. Alianza masomo yake ya elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Chato mwaka 1967 hadi mwaka 1974 na mwaka 1975 hadi mwaka 1977 alipata masomo ya elimu ya sekondari katika shule ya sekondari ya Biharamulo, na mwaka 1978 alihamia katika shule ya sekondari ya Lak iliyoko mkoani Mwanza alikohitimu kidato cha 4, na hatimaye mwaka 1979 alianza elimu ya kidato cha 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Mkwawa alikohitimu mwaka 1981, kisha kujiunga na chuo cha mafunzo cha Mkwawa kusoma diploma ya ualimu wa sayansi, kemia na hisabati kabla ya kupata shahada yake kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1988. Rais Magufuli aliwahi kuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya Sengerema kwa kipindi kifupi sana kati ya mwaka 1981 hadi mwaka 1983, na baadaye aliajiriwa kwenye kampuni ya Nyazi Corporation Union kama muuzaji wa duka la dawa la kiwanda hicho alikofanya kazi tangu mwaka 1989 hadi mwaka 1995 alipopata bahati ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chato na kuteuliwa kuwa naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano. Aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wakati huo hayati Benjamin William Mkapa, na hatimaye mwaka 2000 aliteuliwa rasmi kuwa waziri wa kazi, uchukuzi na mawasiliano kabla ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kumteua Dr. Magufuli kuwa waziri wa ardhi, makazi na binadamu tarehe 4 Januari mwaka 2006 na kisha kumhamisha kuwa waziri wa mifugo na uvuvi mwaka 2008 hadi mwaka 2010. Pia aliteuliwa kuwa waziri wa uchukuzi na mawasiliano mwaka 2010 mpaka mwaka 2015. Mnamo Julai 12 mwaka 2015, Magufuli alichaguliwa rasmi kuipeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, akiwashinda kwa kura nyingi sana makada wenzake waliotia nia ya kugombea nafasi hiyo mwaka huo 2015. Ingawa Rais Magufuli alikutana na upinzani mkubwa, lakini alifanikiwa kushinda kiti cha urais na kutangazwa mshindi mnamo Oktoba 29 mwaka 2015. Ni mengi amefanya kiongozi huyu wa ajabu katika bara hili la Afrika na katika nchi hii ya Tanzania. Lo, ukirembea Tanzania wallahi huwezi kuamini. Utashangaa kuziona barabara za juu kama zile za Ubungo nchini Tanzania. Utakaa ujiulize maswali mengi sana. Hili nchi ya namna gani? Na huyu kiongozi anayeongoza ni kiongozi wa namna gani? Hakika aliyefanya vizuri anahitaji kupongezwa, anastahili pongezi. Unaambiwa Magufuli alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alijipunguzia mshahara. Ukiachana na ishu ya mshahara, neema ya elimu bure iliwahusu wa Tanzania. Du, sipigi kampeni wazee, ila na usema ni ukweli. Aliyefanya vizuri inabidi apongezwe na asifiwe. Rais Magufuli anarudi kwenu 2020 na uchaguzi ni Oktoba na 28. Wazee mtajua cha kufanya. Mimi namalizia kwa kusema usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uweze kupata zile notification ambazo tunaziweka katika media yetu. Asante, mimi naitwa Ramadhan Kabaheza TZA, na hii hapa ni channel yako pendwa namba 1 hapa mjini Kim Media, na hii ni The Story Corner. Ijayo tutatangaza juu ya mgombea urais kupitia Chadema.
Tundu Lissu. Yote tutayajua. Asante.